Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa kuna huyu ex Mungiki leader ambaye anajulikana kama Ndura Waruinge ambaye anatuambia hapa Ruto's secret plot. Hizi ni njia zake za siri kabisa William Samoei Ruto ambayo anatumia kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye uchaguzi ujao. Nazungumzia uchaguzi wa mwaka 2027. Ex Mungiki leader alleges Ruto's secret plot to win 2027 election. And kwa upande wake Ndunga au Ndura Waruinge anaamini secret hii hapa ameitoa kwa President Moi, ambaye pia mara nyingi ukifuatilia stori yake watu wengi wanahisi Ruto amechukua kama vile style yake ya uongozi. So kitu cha kwanza ambacho nataka tufanye hapa ni tujue huyu Ndura Waruinge ambaye ndo ex ni miongoni mwa ma ex Mungiki leaders, anasemaje? Ni tactic gani hii ambayo William Samoei Ruto anatumia, na je itafanya kazi? Kwa sababu unajua vipindi vinabadilika, yani kile kilikuwa ni kipindi kingine, yani sasa hivi pia ni kipindi kingine. Kwa hiyo yani vitu vingine ambavyo labda vilifanyika kipindi kile cha Moi vinaweza vikakosa kufanya kazi kipindi hiki, yani au karne hii ya majenzi, vitu vinabadilika, na huwezi ukaniambia kwamba eti kwa sababu ilifanyika kipindi kile inaweza ikajirudia sasa hivi. Kwa hiyo hata before niendelee, kindly subscribe, jiunge na familia hii hapa, ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ambayo ni free, and ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. And kwa wale ambao wago wana share, tungojee mwisho wa video. Ukishamaliza unaweza ukashare, na ukishare ifikia wawili watatu, basi nao utakuwa umewatengenezea watu wengine nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Now, ex Mungiki leader turned peace ambassador Ndura Waruinge has reignited political debate by claiming that President William Ruto is reviving tactics once used by former President Daniel Arap Moi to fragment Kenyan communities, chiefs among them. The strategic summoning of ethnic and regional delegations to State House. And mmeona kitu ambacho amekuwa akifanya William Ruto. Waruinge's remarks, captured in a viral video between 4:11 and 5:06, allege that Ruto is using State House as a tool. Umenipata eh? Anatumia State House kama niseme tu kama silaha tu ambayo inaweza ikamsaidia kupiga hii vita ambayo anayo sasa hivi. So kuna split or a tool to split any possible challenge by magnifying selected individuals and communities through orchestrated meetings and empowerment forums. Na nakumbuka mimi mwenyewe nikiwaambia kwamba hizi empowerment programs or forums mziangalie vizuri. Yaani kama Ruto angekuwa ni mtu ambaye anataka kuonyesha Wakenya wote, nazungumzia Wakenya wote kwamba mimi nawajali, hizi empowerment programs hazingekuwa zinaenda tu kwenye zile constituencies za viongozi wa UDA peke yao. Sio kama unanielewa? Yani when it comes to empowerment programs, basi zingekuwa zimepangwa kwa constituencies zote, yani counties zote 47. Si ni president? Yes, ni rais. Na mwisho wa siku rais anakuwa rais wa taifa, sio rais wa zile sehemu ambazo watu wana support chama chake, or sio rais tu wa zile sehemu ambazo viongozi wao wana support serikali. And kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, kama ukisupport serikali, kuna namna watu wanapangwa kwa ajili ya kutembelea sehemu yako, afu mwisho siku inaitwa empowerment programs. Afu sasa ndo unasikiaga hapo, ndo unapataga watu wanasema, unajua nataka tumsupport William Samoei Ruto ndo tupate development, nataka tumsupport William Samoei Ruto ndo sisi tupate nini. Sasa unashindwa, unakaa hivi chini unashindwa, huyu si ni president wa taifa nzima? Hii kauli ya tumsupport ndo tupate vitu ilitokaga wapi? Yani unashindwa kuelewa, ndo tumsupport, yani ndo atuletee vitu, lazima tumsupport. I make sense. Kwa hiyo at some point huwa Taktiki yake hii hapa ya empowerment unaweza ukaiona, na yani inakuwaga na specific target, yani inajua vizuri ikienda sehemu fulani inaweza kafanya A, B, C na D, ndio ionekane kabisa kwa kukubali miziki yake, kwa kumkubali, kwa kumsifia, kwa kumfanyia sijui nini, ameleta kitu fulani ambayo sidhani kama nitakwenda hivyo. So recent data supports what Waruinge is talking about. Haya, in just the past few months, President Ruto has hosted thousands of delegates from various sectors and regions. And ukiangalia vizuri, on August 15, 2025, Ruto welcomed a Kisii and Nyamira delegation to State House just days after hosting over 15,000 Nairobi residents for an empowerment forum. A massive teachers delegation is scheduled for September 13, 2025, involving over 10,000 educators from six major unions. And I think hii hapa ilishatokea kama sijakosea. Yeah. From six major unions and associations ilishafanyika, including KNUT, KUPPET, KEPSHA and KESHA. These meetings, while officially framed as development consultations, have drawn criticism for their political undertones. Kwa sababu hata sometimes unaweza ukawa unajiuliza, hivi hawa watu wanakutana State House ndo nini ifanyike? Ndo nini iletwe? Ndo mabadiliko gani yapatikane? Kwa sababu ndugu yangu, acha nikwambie ukweli, president anajua ni nini na nini inatakiwa kufanyika. Anajua, yani president atakuwa amejua. Sasa hivi ni mwaka wake ngapi bwana yupo kwenye ofisi? Mwaka wa tatu tunaelekea wa nne, ndugu yangu. Nataka kuniambia jui lazima aite mkutano ndo? Kwani hata hawa I mean, hivi vikundi ambavyo vinaitwa State House hawana viongozi ambao wanaweza wakaitwa na wakakaa chini na wakaelewana kwamba hiki na kile kinatakana? Okay, hata kwenye sekta ya elimu ndugu yangu, unataka kuniambia president hajui ni kitu kipi kinatakiwa kufanyika? Hajui ni hela gani inataka kwenda wapi? Anajua kila kitu, lakini sasa anapowaita hivyo inakuwa ni namna ya kuwapoesha viongozi kwenye sekta ya elimu. Inakuwa ni yani watu wasiongee, watu wasipige kelele, watu wasifanye hivyo vitu vyote ambavyo waga mnaona. So Waruinge argues that such gatherings mirror Moi's strategy of ethnic balancing and political containment, where leaders were elevated or sidelined based on their loyalty to the regime. In the transcript at 436, 446, Waruinge warns. Hii ni interview ambayo alifanya ndugu yangu Plug TV. They will send people around you with money to sponsor you and magnify you. Eventually, some of these presidential candidates will turn out to be projects. Na wengi hii hata ishasemwa bwana mara nyingi sana. Hii hapa ishasemwa sana hii. I'm telling you. State House spokesperson Hussein Mohamed has defended the meeting, stating that State House is a public place and as such engagements reflect the Kenya Kwanza administration's bottom-up philosophy. So wao ukiwaangalia vizuri na namna ambavyo wanajidefend, mikutano hizi ambazo waga zinafanyika kwa Ikulu, wao wanazichukulia kama watu wanasikilizwa. Umenipata eh? Yani rais wa kwanza ambaye anaita watu State House, yani wanaenda State House kwenda kuongea na rais, kuambia rais baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa kufanya. But deep down hata ukiangalia vizuri ni vitu ambavyo havieleweki. Yeah, ni vitu ambavyo havieleweki kwa sababu at the end of the day anaenda kutumia pesa nyingi sana. I'm not saying that watu kukutana State House na president ni vibaya, lakini unakutana nao State House wakati unajua vizuri kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Unakutana nao ndo nini ifanyike, yani mission yako kubwa ni gani? Huwezi ukaniambia kwamba unakutana nao sasa hivi ndo wakwambie kitu kipi kinatakiwa kufanyika. Unakutana nao sasa hivi ndo uwashawishi, ndo uwanyamazishe, ndo wakusaidie, yani kutafuta ni namna gani vita hii hapa utaishinda. And hiyo ndo mimi nasemaga haifai kuwork hivyo, haitakiwi kufanya kazi hivyo. Kwa sababu gani? Wananchi ni wengi, viongozi wanaweza kawa wapo, viongozi wanaweza kawa wanataka kutumiwa au ndo wanataka kutumia kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri. But niamini ndugu yangu, hii hapa haifai eti kumpa room William Samoei Ruto ya kupiga vita ya 2027. Yani hii inatakiwa kuwa inaonekana kama yani kama hongo fulani tu watu wanatakiwa kupewa ili wamsupport. Ruto anajua vitu ambavyo anatakiwa kufanya. Kukutana na viongozi wa Kisii sio vibaya, kutoka Mount Kenya sio vibaya, kutoka wapi sio vibaya, lakini You want to tell us that wewe hujui kitu ambacho kinataka kufanyika ndo unakutana nao sasa hivi ili wakwambie ni nini? Mbona hamngekutana nyuma yani? Sasa mtu anaweza kusema anakutana nao ndo waseme vitu vya muhimu. Sasa hivi mi hata I'm telling you, sasa hivi hizi ni kama dakika za mwisho mwisho. Hakuna mkutano ambao utaniambia eti baada ya mkutano kuna kitu fulani ambacho kikubwa ambacho kilifanyika ambacho kama sio mkutano ingekuwa ni ngumu. Hapana. Inaonekana wazi kwamba hapa mikutano inafanyika kwa ajili ya kuachieve 1, 2, 3, 4, 5 hivyo. Lakini mtu akiniambia sasa hivi kwamba eti Ruto anakutana na watu, anakutana na watu eti ndo yani kitu kingine kifanyike, kitu gani kifanyike ndugu yangu? Tuache uongo. However, critics argue that the frequency and the scale of these delegations suggest a deeper political caucus, one aimed at neutralizing opposition, co-opting influencers, and re-engineering community loyalties ahead of the 2027 elections. Unajua kitu ambacho Ruto anafanya sasa hivi, kama tu nilivyokuambia, yani ni kuhakikisha tu, yani anaangalia hawa naweza nikawatumia vipi or wananiweka wapi, kitu kama hiko, wananiweka wapi, nitafanyaje hapa ndo nini na nini ikae sawa. But deep down ni moja kati ya njia ambazo pia yeye anatumia kuhakikisha kwamba anaipiga vita ya mwaka 2027. So lazima naye ajenge vikundi vikundi ya wanasiasa and kama kujaribu kufanya, Kiingereza kinasema grassroots mobilization, yeah. And hapo ndo unakutaka kuna sasa kanisa yani. Kuna hizo stories za viongozi wa kanisa wanaenda State House wanakutana huko. And nilishakwambiaga kanisa kunakuwa na ready made crowd, yani wale si wanaamini bishop yao ama wao, anaamini kwamba akikutana na bishop au pastor fulani wa sehemu fulani, hiyo sehemu ni kama watamtambua. Umenipata mtazamaji wangu? Na hiyo anakuwaga ashapata platform, ataenda pale kuongea nao na mambo kama hayo. Lakini pia huko huko chini kabisa anataka vijana watengeneze vile vikundi, na vile vikundi bwana, hampewi ile support ya muda mrefu, mnapewa support ya sasa hivi ya kuwaonyesha kwamba mimi niko sawa and nimeamua mshikane kwa vikundi vikundi, niwape kama ni mapikipiki, kama ni vitu vya kuosha gari hizi za car wash nini, yani ndo kabisa mission yake. Hakikishe kama ni kanisa anachukua mapasta, mapadri, manani wale anakutana nao State House. Wakitoka huko mambo mazuri, wakiingia kwenye makanisa, wewe yule mzuri, yule mzuri. Sasa pasta anakuambia yule mzuri kwa sababu yeye kuna namna bahasha yake iko vizuri, alishatoka nayo State House, na ndio maana unakutaga sometimes hawa watu bwana wanakuwa fake. Sometimes wanakuwaga fake, watumishi wa Mungu ndio, lakini fake kwa sababu kama ndo mlipata nani envelope mmetoka nayo vizuri, sasa sisi tutajuaje kama nyinyi wenyewe mko na ukweli? Same tu vijana wawekwe pamoja, wapewe pesa fulani, wapewe nini, wakiingia mitaa Ruto ndo anakuwa mtu ambaye anaimbwa ni mtu mzuri na nini na mambo kama hayo. Lakini pia hii nayo ilishakufaga narrative ya hustler, hustler narrative. Kwamba vijana mimi niko hapa kwa ajili ya kuwa support nini. Kijana mgani huyo sasa leo hii anaweza akaniambia kwamba jamani, mimi nimepata support kubwa sana? Yaani sisi tulitarajia bwana support ya muda mrefu sana, yaani support fulani ambayo mtu anaweza akakaa chini hivi akasema jamani, president naye ametufanyia kweli hapa, katufanyia haki. Moja kati ya vitu ambavyo president mwenyewe aliamua kutuletea ambayo itatusaidia hata miaka 10 hata after ametoka. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa natamani kuona. President mwenyewe anakuja na ideas ambazo wewe mwenyewe unakaa chini unasema wow. Yaani hata tukimtoa 2027 basi bado ni vitu ambavyo tutabaki navyo hapa na tutavipenda. Yeah, so I think hapo hiyo ni tactic ya kwanza. Then tactic ya pili of course ni kuvuruga tu upinzani, hakuna kitu kingine. Kwa sababu akivuruga upinzani, yeye mwenyewe alishajua kabisa upinzani inajua vitu vingi kumhusu. Kwa hiyo yani akivuruga kwa namna ile au kwa namna yoyote ile, yeye atapata. Yeah, kwa sababu sasa utakuta atavuruga upinzani. Akimaliza kuvuruga upinzani, anajua hapo bwana watu hawatakuwa wanaambiwa vitu ambavyo yeye anafanya au vile vitu ambavyo vinaweza vikaa haviko sawa. Yani inakuwa ni yeye na yeye ndo ana uwezo wa kusema vile vitu ambavyo vinafanyika. And of course yeye kwenye kusema kwake hawezi kusema kwamba jamani sisi tumelemewa hii, sisi tulikuwa tunaona hii hapa imetushinda.
Atakuchagulia vile vitu vizuri tu, afu watu kama hawana taarifa kuhusu namna serikali inavyoendeshwa au kuhusu namna ambavyo vitu vinavyoendelea, inakuwa vigumu sana mtazamaji wangu. So akikuvurugia upinzani, hiyo inakuwa ni kama tactic. Yani zile mbinu za divide and rule. Ehe, gawa ukishagawa tawala, gawa ukishagawa unatawala, inakuwa ndo hivyo. And mnaona vitu ambavyo vinafanyika. Angalieni, anaalika na anawanunua viongozi wa upinzani. Ndo sasa unakutaka kuna handshake, ni handshake fulani tu unakuta kinapatikana hapo katikati, nini, vitu vishavurugika tena. Mnajitokeza, mnatetea, anakuita, anakununua, inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. Alafu pia unakuta yani unakuta anajuaga kabisa kuwaweka, anajua like akishakununua hakuachi tu kwamba ah, huyo nishamnunua acha akae hapo. Anakununuaga alafu anakupa kama ni hela fulani. Sasa hii taka uingie nayo ile mtaa. And sometimes hizi empowerment programs, kulingana na mimi ninavyoonaga, sometimes inakuwaga ni kama fundraising ya wale viongozi ambao wana support serikali. Kwa mfano kama wakienda sehemu wafanye waokote waokote waweke pamoja, sababu si waga wana contribute, ipatikane kama milioni, tuseme kama milioni 20, ana kama sio kupewa kiongozi yule wa UDA anaweza kawa anapewa. Sasa ile pesa ndo unataka kuzunguka nayo ile kwenye constituency yako. Unaambiwa bwana president kaleta hii, president kaleta ile, sasa tunataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani kuna namna pesa inatolewa na anapewa yule kiongozi ambaye ana support UDA, na kwenye constituency yake kazi yake inatakiwa kabisa kuzunguka na kuonyesha watu kwamba jamani, rais kaleta hii na hii, tunataka kufanya hivi na hivi. Ni kama campaign, ni tactic, ni style fulani mpya tu amekuja nayo, and ni style ambayo I don't know kama atafaulu nayo, but again imekuwa ndo hivyo yeah, lakini kuvuruga tu pia at some point, unajua anawekaga watu wake kwenye opposition na anajuaga kabisa huyu nikiweka hapa atanivurugia, ataniletea taarifa, anajua kitu ambacho anafanya most of the time. Lakini pia of course kuna matumizi ya serikali kuimarisha ushawishi. Ehe, unajua kama rais ambaye yuko madarakani ana faida kubwa, kuna faida nyingi sana ukiwa president, and campaign sometimes inaweza ikawa sio, yani inaweza ikawa sio vigumu kwa upande wako, kwa sababu utaanza kusema miradi ya maendeleo nimeleta hapa. Sasa anaitumia kama silaha, yani kutumia miradi ya maendeleo kama silaha ya kisiasa kwamba jamani, nimefanya hii, nimekuwekea hii, nimefanya hivi. Yani kuna vitu vingi tu ambavyo anaweza akatumia kusema jamani, si mnaona nyewe wenyewe nimewaletea ABCD na mnaona kabisa inavyofanya kazi na mambo kama hayo. Lakini pia kuna namna ambavyo pia anaweza akasema bana, si niliteua mtu fulani fulani, nikamweka sehemu fulani, so inakuwa kama favor fulani ambayo mtu amefanyiwa. Umenipata? Kwa hiyo pia ni another tactic ambayo anaweza akatumia kupiga vita ya 2027 kwamba jamani, si mimi niliwapa, lakini mimi nilisema hii haitakiwi tena kufanya kazi. Imekuwa ikifanya kazi, lakini this time round bwana, tumegundua kwamba ni viongozi wanakuwa wanapata hizo nafasi. Yani mimi siwezi nikasema mimi si Wandayi anatoka sehemu ambapo anatoka. Lakini sasa vipi itakuwa imenisaidia hiyo? Sitakuwa imesaidia Wandayi na familia yake, na hata kwenye historia yake kuna kitu ameongezea kwamba mimi nishakuwa waziri wa energy, mimi nishakuwa nini nini, so inamsaidia yeye na watu wake. Lakini pia nimemuona pia akiwekeza kwenye mikoa ambayo alishindwa yote 2020. Unaona Nyanza kitu ambacho kinafanyika ili tu kupata uungwaji mkono mpya. Mmeona Western sasa hivi Nyanza zile zones za ODM anajaribu kuzibalance ili aone ni namna gani atapata usaidizi. Lakini sasa kuna kitu ambacho kinaitwa propaganda. Propaganda ya mitandao. Ndugu yangu, unajua huyu ni mtu ambaye anajua, ana influencers kabisa, yani unakuta yani bloggers, kuna watu tu ambao wako kwenye mitandao ya kijamii kazi yao ni Ruto, na wana create tu vitu fulani ambavyo usipokuwa makini utakuja kuamini. I'm telling you, utakuja kuamini kabisa useme kumbe kafanya hivi, kafanya yani anaziendesha zile digital campaigns kwa kutumia influencers na bots na kuhakikisha kwamba inaonekana kabisa mchapakazi huyo, kuna kitu sijui ijai kufanyika kwa muda mrefu.
Alafu sasa kuna hizo taarifa za uongo uongo. Hizo taarifa za uongo uongo zinakujaga hapo ku neutralize namna ambavyo watu wanafikiria. Mnakuta bwana mna argue tu mtaani kwamba hii inakuwa hivi, alifanya hivi, kumbe hata hakuna kitu. So propaganda ziko, mabottom up hizi, tumia TikTok, Facebook, wapi huko, lakini watu walishajua hapa mkora tu huyu. Mbona kama anadanganya. Lakini pia kuna zile taasisi muhimu muhimu ambazo waga amekuwa akitumia kama IEBC, tume ya uchaguzi. So kupitia uteuzi wa makamishna wanaoegemea upande wake pia inaweza ikawa ni moja kati ya tactic ambayo anatumia. Lakini pia I think DPP na ma DCI hawa wote wenyewe mmeona namna ambavyo inafanya kazi, lakini pia kutumia vyombo vya usalama kisiasa, unakuta sijui military inajitokeza and they are like sisi tuko hivi na hivi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana mtazamaji wangu. Lakini pia uchochezi wa kisiasa, huyu ni mbaya, huyu ni nini, huyu sio anakuaga hivi na hivi. So inakuwa ndio hivyo mtazamaji wangu. And uchochezi lazima iwe, unajua deep state, unajua huyu ni mtu ambaye ameshinda akiwa na nani, unajua unaona mambo kama hayo mtazamaji wangu. So vitu ni vingi sana and I don't know kwa upande wako wewe unafikiria nini au unaweza ukasema nini kuhusu president kutumia hizi tactics kupiga vita ya 2027. But again, tactic ya 2022 inaweza ikawa tofauti na tactic ya 2027. Haya, tusubiri tuone inakuwaje. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Make sure you subscribe. Hiyo itakupea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.